Hatuna shida na mtu hapa, ni uhondo tu.
Eh. Ah, huo ndo mwanzo mwisho. Waja hao wana mambo yao tena, mchana wa mbea, usiku wanga,
Eh, shida
tabu tupu tu.
watu wanafanya utundu.
Eh. Ndona nimemuona.
Umemwona mgeni wetu
Ah, hapo sasa, hapo sasa. Tena nini sasa?
hapo hapo kwa hani hapo,
Tena nini? Ah, ah.
na leo tena uhondo.
Ah.
Eh,
Ndio, na leo tena.
uhondo safi sana.
Uhondo. Safi. Tena uhondo. Mama.
Watakuwa na show yao ya Valentine Jumapili eh?
Eh.
Pale eneo lao la nyumbani la kujidai.
Ah, uwanja wa kujidai Travertine Hotel pale.
Kiingilio 10,000 wewe na mpenzi wako.
He.
Si unajua tena mfalme huwa anaimba sana nyimbo za mahaba.
Na yeye si anamwenzia na mchizi wake Bi Leila pale watakuwa kwenye jukwaa moja.
Bi Leila watakuwa pamoja. Umeona sasa?
Ndio. Sasa najaribu kumwangalia mdogo wangu Amigo pale.
Basi itakuwa raha.
Sasa sijui ndo atajitupa kwa Fatma tena, Fatma tena.
Huwezi jua, huwezi jua.
Si kila mtu na au ndo kila mtu atakwenda nake.
Unaenda na wako, sasa usijitupe mahali ambapo kuna mtu utaenda kuambulia mangumi.
Mfalme tena ndo anaingia na watu wote wawili wale.
Hii Valentine usipokuwa makini ngumi zitakuhusu.
Sasa wale wakiingia wawili pale inakuwaje?
Maana unaweza ukawa unahisi uko na swebe kumbe umepangwa mkoa 4.
Alo. Sisi ndo tunapataga tabu, sisi wa kiumeni ndo tunapataga tabu. Sisi.
Maana ikifika siku hiyo kila mtu anataka na yeye awepo.
Maana huyo mtoto wa kike mmoja unaweza kukuta kiatu kanunuliwa na mwingine, gauni kanunuliwa na mwingine, saluni kapelekwa na mwingine.
Saluni
Sasa unavyofikiria inakuwaje?
hela ya siku hiyo ya kujidai.
Alafu wewe kila ukiulizia sasa itakuwaje hiyo siku unapigwa kalenda. Oh, unajua siku hiyo mama, sijui shangazi yetu nani fulani tufanyaje? Tunaenda kwenye nani itima. We nini bwana wewe?
Mtu mzima.
Hapo anatengenezwa mtu saa 10 hiyo.
Hapo afu kila mtu atakuwa na muda wake.
Mmoja kapewa pale kuanzia saa 4 mpaka saa 8, 8 mpaka 12, 12 anayefaidi wa mwisho. Siku zote wa mwisho anafaidi.
Wa usiku huyo.
Huyo tena ndo apiga ndefu mpaka majogoo.
Bwana we, alikuwa ni Leila huyo anasema nina moyo sina jiwe, mwingine mnipunguzie. Ndio tumeanza nao katika uhondo.
Sana.
Wimbo huo nimeuweka hapo maalum kwa mgeni wa leo katika Avumaye Mtaani. Leo tuko na bi mkubwa, umemuona?
Nimemuona bi mkubwa.
Anaitwa Chiku Dipunga.
Chiku?
Dipunga aka Mama Rama.
Bichiku. Bichiku.
Be, nipo ndani ya uhondo.
Upo? Ndio, ndio. Na mimi nataka mambo kama hayo.
Sawa sawa. Uhondo inaturusha roho.
Tunajidondosha tu na uhondo wetu.
Na wako mtaani huko naona leo wanarusha roho na uhondo.
Habari wataipata.
Asante.
Sawa kabisa. Tunaenda sawa.
Sawa sawa.
Bibie maarufu sana kule Mabibo, maeneo ya Sahara, bondeni, msikitini kule wanamjua.
Bana, diwani wa kule bwana Manganje vipi? Mnafahamiana vizuri?
Namjua vizuri sana Bwana Manganje.
Aya. Basi leo tutafaidi humu ndani leo.
Nashukuru.
Tutafaidi.
Sawa sawa.
Bichiku, umeingia hapa.
Be.
Tumeanza na wimbo umeuomba mwenyewe.
Nashukuru kwa kunijia wimbo huo wa Bi Leila. Ndani ya uhondo.
Hatari tupo. Wimbo huo unaletwa kwako kwa hisani kubwa kabisa ya Airtel ambao bado wanakupa mambo mazuri na sasa wanakupa yatosha shilingi 500 tu kutoka Airtel. Inadumu kwa muda wa masaa 24 na utapewa na lisaa lingine la nyongeza itakuwa masaa 25. Naitwa Dina Marios, huu ni uhondo wa EFM 93.7. Nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume.
Tanzania nzima.
Mchizi wangu tutakuwa naye pale viwanja vya Posta.
Viwanja vya Posta pale siku ya Jumapili 14 mwezi huu wa pili. Tunajiachia tu saa 4 mpaka 12 jioni hiyo.
Karibu sana, karibu sana. Wachizi wetu wote. Sasa Bichiku, kule maeneo ambayo wanakujua, kama unavyojua Ijumaa huwa tunakuwa na watu maarufu mtaani, anayevuma mtaani.
Be.
Wewe unavuma mtaani, taarifa zako zimevuma mpaka hapa, mpaka tukaja kukutoa huko kwako.
Nashukuru. Nashukuru.
Karibu sana.
Asante
Sasa wewe nasikia maarufu sana, unaongea sana.
sana.
Hebu waambie kule Mabibo Sahara kwamba leo upo Uhondoni, waite ite, waite waite, walete walete, wasijui nani unawajua mwenyewe majina yao huko.
Haya jamani, nawapa habari ndugu zangu wa hapo Mabibo, rafiki zangu, jamaa, majirani. Wa kwanza kabisa kaka mmoja anaitwa Streka Gaucho.
Sweka Gaucho huyo kama namuona.
Streka Gaucho, uko hapo unanisikia?
Atakuwa anakusikia.
Atakuwa anakusikia huyo.
Wa pili namuita Mama Machupa. Kama unanisikia.
Mama Machupa naye.
Mama Machupa ndani ya nyumba naye.
Atakuwa anasikia.
Naona kwa ananisikia ananipatapata huku ndani ya Mabibo.
Lazima, lazima, lazima.
Hatari.
Wa pili namuita kaka mmoja anaitwa Chali.
Chali hiyo.
Upo hapo?
Chali yangu huyo.
Unanisikia Chali? Kama unanisikia mimi ndio Mama Ramso, niko hapa ndani ya UHONDO.
Hatari.
Sikilizani vitu vyangu leo.
Salamu ziwafikie.
Mpaka saa 9.
Wanne namuita kaka moja anaitwa Ramso.
Mwanao huyo mwenyewe, mwanao mwenyewe huyo.
Hapana, huyo sio mwanangu, huyo kichaa tu wa pembeni.
Mchizi wako. Ndio, ndio, ndio.
Yule mchizi wangu tu wa pembeni huyo. Mimi rafiki zangu wote mimi wanaume 90%.
Ndio hapo nataka nijiulize sasa, mbona hapa mmoja tu ndio upande wa pili hapa?
Mimi nasikia machali. Umeona?
Yaani 90% mimi nacheza na wanaume. Wanawake mimi sio sana.
Safi. Ndio wanawake si umbea.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake umbea mwingi nini kufatana fatana.
Umbea ndio.
Ukitoka leo katoka, sijui kaenda wapi. Ukirudi karudi.
Kama saizi wanakujadili Mama Rama. Kana yaani kana jua tu mimi nawajua wanawake walivyo.
Ulijuaje? Ulijuaje?
Najua Mama Rama mimi.
Saizi wameshaweka bunge lisilokuwa na ukumbi. Wananizungumzia.
Alina hata speaker.
Halina hata speaker hilo bunge.
Ala, na ukumbi halina. Hey, haya.
Watakoma leo.
Ndio mnisikilize kina Mama Mudi wa Mabibo Sala hapo msikitini.
Ndio, ndio.
Somee.
Wengine wanasema kajikwaa, wengine kaukwaa. Mtoto mzuri sijui nini.
Shida tu.
Kwa tamaa zake tu.
Maneno mengi tu. Sikaamua.
Na yeye mwenyewe sikamua tu, mwache ajikwae.
Kayataka.
Wewe unakimbia mbio zote hizo kwenye makorongo, uangalie chini.
Afu uangalie chini.
Acha atoe ukucha tu. Mwache mwenyewe, sikajitakia bwana.
Dem sio huyo.
Sio. Sasa wako wengi. Sio huyo peke yake, wako wengi waliojikwaa. Lakini tunavumilia tu, sababu tunauguza tena.
Basi. Dem sio ya nani hiyo? Huyo mwenye dem sio?
Huyo si Tundamani huyo?
Ah, Tunda.
Tunda huyo.
Basi. Naendelea kukukumbusha kuhusiana na Jumapili tunakutana pale viwanja vya Posta, wewe na bebi wako, mama yako, rafiki yako, mtoto, yani mshikaji, shosti, yani yoyote, mchizi wako tu yoyote yule ambaye unampenda.
Yes. Na mchizi wako.
Tunakutana pamoja viwanja vya Posta pale, tunafurahi kwa upendo kwa siku ya wapenda nao. Ni Valentine's Day, kuanzia mida ya saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa na burudani safi kabisa kutoka kwa majamaa wa Kiswazi Swazi, kama unapendelea yale mambo. Mambo ya vigodoro vigodoro, Msaga Sumu pia atakuwepo pale. Easy Money, Dula Yeyo, Machupa, Mabaga Fresh na wengine tele tu. Na wale wa Visingeli sasa. Atakuwepo Skide, mtoto wa Mama Shamte huyo, Dogoniga, Manfongo na wengine kibao. Ni mchiriku Visingeli kwa kwenda mbele. Na wale mafans wa EFM watazinduliwa klabu yao siku hiyo kwa pamoja na timu nzima ya EFM, watangazaji, ma DJ. Yaani kila mtu hapa ofisini nasikia ofisi itafungwa.
Kila kitu kitakuwa pale.
Wote ni pale. Usisahau yale mambo ya kumumunya nini?
Nyama choma, yani vitu vya yani vile vitu vinakuvutia vutia, vile vitu vinavyokula
Mishkaki mishkaki sijui
vitakuwa na pilipili kidogo na nini, chumvi.
viepe viepe vyote vitakuwa vinapatikana pale.
Yani pilipili, chumvi, kachumbari vitakuwa vinapatikana bure na vyenyewe.
Na kiingilio ni bure.
Na kiingilio bure. Sasa wewe hii bure ya hivi unaipata wapi sehemu nyingine?
Yaani UHONDO tu siku hiyo.
Kama ukiagiza nyama choma na nini, ukiagiza chumvi bure. Umeona bwana? Kila kitu bure. Na show yenyewe bure. Saa 4 mpaka saa 12 jioni.
Okay. Jamani, leo tupo na Avumaye Mtaani. Kama unavyojua Ijumaa ni Avumaye Mtaani. Ngoja nikushtue kidogo. Haya, Avumaye Mtaani kama ilivyo Ijumaa tunakuwa na mgeni ametoka mtaani. Ni maarufu sana mtaani. Inawezekana Ilala haimjui yote, wala Kinondoni wala Temeke, lakini kwenye mtaa wake hata mtoto mdogo ukimuuliza, jamani namtafuta Mama Rama, unapelekwa mpaka nyumbani kwake. Si ati Marama.
Sawa sawa.
Yaani mimi nikija sasa hivi Mabibo pale Sahara namuulizia Mama Rama, naletwa mpaka nyumbani.
Unanipata bila shaka. Yaani mpaka uvunguni.
Ese, du.
Ndio, ndio, ndio.
Huyu ni Mama Rama wanamuita hivyo, lakini anaitwa Chiku Dipunga. Mama watoto wanne huyu, na shughuli zake mbalimbali ni pamoja na ukungwi, anafanya ukungwi huo.
Ni kungwi.
Ni mama lishe. Mama lishe maarufu sana kama naona vile wanavyojaa watu.
Bwana tutafaidi.
Eti.
Tutafaidi kwa mama, kwa mama.
Kama kawaida, masela wote nao hapo nyumbani kwangu.
Eti.
Wanaotoka Sahara, wanaotoka external wote kwangu. Nashukuru.
Sasa leo tumekuweka hapa, nani anapika huko?
Siku ya leo na wasichana wangu hao wawili ambao wananisaidia. Kwa hiyo nilipoletewa hizi taarifa nikasema nitajiandaa kabisa, yani nipike niache kimeshaiva. Na acha wasichana wangu wanasambaza. Nimwachie wasichana wangu.
Okay.
Kumbe una kampuni kubwa tu Mama Rama.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Safi, safi, ndio wanawake wanaotakiwa sasa.
Namshukuru Mungu.
Ndio maana wewe rafiki zako wanaume.
Sana.
Ndio.
Na ndio wateja zangu hao.
Wanakuunga wenyewe.
Sana, nashukuru.
Na wanakupenda inaonekana.
Yaani sana. Wananipenda kwa story mpaka kwa kila kitu.
Mchizi wao.
Sasa mtu anawapa kula.
Kama kawaida.
Wataachaje kumpenda?
Vile vile anauza kanga kanga, hizi sidiria, nguo za ndani, anakuwa anauza kwa wadada wadada na kina mama. Pia anakopesha.
Huko ndo alipomtibua sasa Mama Rama huko. Mtu anakopeshwa hataki kulipa, aka siku miezi miwili, alafu anamwekea bunge.
Alafu anamwekea bunge.
Maana nini lakini? Mtu unafanywa uonekane nawe mtu katika watu, lakini bado tu unamtia mtu ubaya. Watu hawa jamani.
Basi tuko na Mama Rama mpaka 9 ya alasiri hapa kwenye Uhondo, lakini muda huu hebu twende Uswazi huko kwa kina Sasha Sikitu, Mama Kenge, tusikie yaliyojiri, yale ambayo wanaongea katika majamvi yao ya Uhondo. Anaitwa Machupa huyo
Machupa huyo bwana.
Anakuambia Kabwela. Na hiyo siku pale viwanja vya Posta Jumapili ni kesho kutwa tu Atakuwepo pale Machizi kibao.
Kesho kutwa atakuwepo. Atakuwepo. Wanyamwezi tu hapa wametajwa, tunawaambia ruka Wanyamwezi cheza. Da, bwana Wanyamwezi wewe.
Tutakuwepo pale tunaruka na kucheza na kuenjoy na kufurahi katika siku ya wapenda nao.
Usikose kuja na mchizi wako.
Asubuhi saa 4 mpaka saa 12 jioni ni bure kabisa.
Bure na burudani zitakuwa nyingi na za kutosha.
Njoo utoe stress. Kutane na watu mbalimbali. Ukiwa na mchizi wako basi mnafurahi. Na mchizi wako anaweza akawa ni bebi wako, anaweza akawa ni kaka yako, dada yako, mshikaji wako, mama, baba, yeyote yule ambaye wewe na yeye mnapendana.
Jirani yako
Ndio maana yake. Hiyo imetufikisha saa 6 na dakika 52 hapa kwenye Uhondo wa 93.7 EFM. Na muda huu tukiwa tuko na mwanamke hapa ndani, ni maarufu mtaani.
Ndio sana. Bibie Chiku huyo bwana, Mama Rama wa pande za Mabibo.
Anavuma mtaani kwao.
Leo tutaongea leo.
Chiku Dipunga au Mama Rama. Mama Rama ndo maarufu sana. Jina la mtoto wake hilo. Sasa Mama Rama pamoja na umaarufu wake, unajua umaarufu unaweza ukachangiwa pia na shughuli mbalimbali unazozifanya.
Ndio.
Yeye ni mama lishe, ni kungwi na anauza na kukopesha kanga, nguo za ndani, sidiria hizi nini nini na makufuli, yani kufuli.
Aha. Ndio. Nguo za ndani, mashuka. Mashuka, mapazia. Basi sasa nguo za ndani nikajua hayo ni mashuka au mapazia. Ndio chumbani zina za nguo za mwanadamu hizo.
Za mwilini, za mwilini.
Hapo sawa.
Ila za wadada na wamama.
Hapo sawa, nimekuelewa vizuri sana.
Hauzi boxer. Unauza boxer?
Zote nauza.
Basi Swebe mpatie boxer moja nitalipa.
Woyo! Boxer zinapatikana pia. Yaani zitakuwa zinarahisishia
Zinapatikana.
Kumbe hadi za wanaume.
usafiri. Mtakuwa mmerahisishia usafiri.
Okay. Basi sawa, tuingie kwenye mwanamke wa shoka kwa sababu tunaamini ni mwanamke wa shoka pamoja na yote hayo yanayokupa umaarufu.
Mwanamke wa shoka.
Yeah, mwanamke wa shoka. Mama Rama, karibu sana studio kwetu, ndo hapa.
Asante.
Tunaenda 9 ya alasiri, lakini mimi napenda nikufahamu zaidi. Nipe wasifu wako, tupe wasifu wako. Mimi na Swebe tunakuona hapa,
Yeah.
Sawa.
lakini kuna wale ambao wanasikia tu kwamba tuko na Mama Rama ni maarufu Mabibo, lakini kuna wale watu wa Mabibo wanakujua, yani tukiwa tunajongea na wewe, Mama Rama si yule hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, umeona?
Ndio. Sawa sawa.
Lakini wewe ambaye mimi nasikiliza lakini si kufahamu, ningependa nikufahamu.
Yeah.
Mama Rama ni nani? Anapenda nini? Ana shughuli nishazitaja hizo, tutaenda tukizijua zaidi.
Sawa.
Ni mtu wa namna gani? Mcheshi, mgomvi, ukimleteza kuleta naye anakuzingua zaidi.
Sasa Mama Rama unapomuona wewe unafikiri anakubakisha?
Akibaki kitu lete maneno Mama Rama.
Mimi ni mama mwenye watoto wanne.
Ndio.
Mwanangu wa kwanza anaitwa Huseni.
Wa kiume wewe.
Mwanangu wa pili Fatma. Mwanangu wa tatu Ramadhani. Mwanangu wa nne Sheila.
Okay. Umebalance vizuri. Wa kiume wa kike, wa kiume wa kike.
Na nadhani hapo Na nadhani hapo mnaona ndio mwisho wa uzazi wangu. Kwa sababu naanza kwa operation.
Operation.
Watoto wangu wote wanne kwa operation.
Da.
Pole.
Na hisi huyu ndo atakuwa mwisho.
Na zikifika 4 huwa wanasema basi.
Lakini mimi waliniambia 6 sasa hivi.
6.
Unaweza ukapiga 6.
Wameniambia 6 lakini mimi naona hapo ndo nimefika.
Kwani wewe unataka mwingine?
Bwana.
Kwa umri uliokuwa nao natafuta tu maisha ya watoto wangu.
Mama Rama bwana.
Kwani una miaka mingapi Mama Rama?
Mimi hapa nilipo ndugu yangu, mimi ni mkubwa.
60 umefika?
Sijafika na miaka 52. Kwa umri wangu unaoniona.
Afu uoneshi.
Na miaka 52 shoga yangu.
Mimi nilijua uko kama labda 38, 9 hivi.
Wapi? Wapi? Ila tu kwa sababu nilianza watoto wa kiume, kwa hiyo bado sijajaliwa mjukuu.
Watoto wa kiume wanabana.
Mama, kwani ukae nao na kuzungumza nao kina Rama hawa?
Rama bado anasoma.
Mwambie kama wachangamke.
Yuko form ngapi?
Rama yuko form 3.
Maisha yenyewe tumekaa sana miaka 40.
Bado. Na kaka yao mkubwa?
Mwambie wajitahidi.
Kaka mkubwa ana miaka 29.
Naenda 30 huyo. Ila naye hajakuletea mjukuu bado.
Bado hajaniletea mjukuu, anafanya biashara zake Morogoro.
Kuna siri huko ameificha, hajakwambia tu.
Lakini sijajua.
Utakuja kuletewa surprise.
Labda nitashukuru kwa kweli.
Atakufanyia surprise huyo.
Utaletewa anaongea kabisa anaita bibi.
Nitashukuru, nitajiona na mimi nimeshakuwa.
Ndio.
Hongera, hongera sana Mama Rama. Hem, tuambie pale wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Mimi ni Mpogoro.
Okay.
Maenge Mtimbila.
Umeona sasa? Ukaja jijini.
Kutafuta maisha.
Miaka ya nyuma huko. Na baba watoto ama ulikujaje?
Shoga yangu mimi sijaja na baba watoto. Mimi baada ya kumaliza shule ya msingi nikafanya interview kwenda chuo kimoja cha Island pale Mikumi. Nilipofika pale Mikumi pale, unajua tena ujana ukanidanganya. Nikalukaluka kile chuo nikakitelekeza, nikaanza kuzurura tu ndugu yangu.
Ulikuwa unafanya mabreka tu enzi hizo, disco dancer nini?
We, najuta sasa hivi najuta, lakini namshukuru Mungu.
Kinajua.
Basi nilivyotoka pale mimi nikaja nikalukaluka nikakutana na bwana mmoja Msukuma, mfanyabiashara.
Ndio.
Yule mfanyabiashara alikuwa anachukua dagaa Mwanza, analeta Morogoro mpaka ku Dar es Salaam.
Ndio.
Yule baba tulikutana Morogoro. Nimekwenda naye kama trip 3 4. Trip kama ya 3 Mwanza tunachukua dagaa.
Ya kwenda kuchukua dagaa.
Mnakuja Morogoro.
Analeta Morogoro magunia na treni, magunia mengine anakuja kushusha huku. Tunakaa huku siku 2 3, anakusanya hela za hapa na za Morogoro, tunaenda tena Mwanza.
Kazi tu hapo. Sukuma huyo.
Tukaenda akaniambia mama, nimetokea kukupenda, nataka nini nikupe biashara.
Ndio.
Nikamwambia kasichana kabisa yani.
Enzi hizo msichana sasa. Kabinti.
Nikamwambia naomba mimi unitafutie biashara vitenge. Niwe napeleka wapi Morogoro kwetu. Naenda pale Morogoro kwetu wakati wa kilimo anauza kesh kesh. Wakati wa mavuno.
Mavuno kipindi hicho watu washavuna wana hela.
Watu wana hela.
Watu wana pesa anauza kesh kesh. Ila wakati mavuno yako itabidi nikopeshe. Tukakubaliana. Akawa amenipa hiyo biashara. Yeye akawa anaenda Morogoro nani Mwanza, anaita dagaa pale Morogoro tunakutana tunapiga story nini anakuja ku Dar es Salaam. Anakusanya hela zake Dar es Salaam, anakuja pale anakusanya tunakutana, anaenda Mwanza. Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata ujauzito.
Hizo hizo safari ya mkutani kutani.
Ndio mwana wa kwanza huyo.
Tunakutana Morogoro lazima pale ashushe mzigo ananikuta mimi.
Pale. Ndo unampikia kaugali kidogo na nini mambo yanaenda.
Tulipanga sehemu moja inaitwa Masika. Kwa mzee mmoja Kibanike. Nadhani unanipata huko ndani ya UHONDO mzee Kibanike.
Mzee Kibanike lazima akupate.
Maana
Jirani yake na kina kwa kina Shamanga.
mpaka leo bado mzima.
Masika hiyo.
Basi nikaenda nikapata ujauzito.
Ndio mwana wa kwanza.
Yule bwana akawa amenipenda, ameenda kwetu amenitolea barua.
Ndio.
Kipindi hicho mali ukiambiwa 300,000 ni nyingi nyingi.
Sasa hivi kama milioni 10 hivi.
Akanitolea mali 300,000. Nani mali yangu 300,000. Kabakia nini ndoa. Akaniambia tunaomba Mungu kwanza miezi hii ipite, mwezi wa 11 tutafunga ndoa sawa. Mungu mkubwa ameleta rehema zake, maana tuwezi kusema mabani, rehema zake. Kama unakumbuka wewe nani mwaka gani ule ilitokea ajali?
Ajali ipi?
Ajali ya basi. Yaani kama daladala. Ilitokea Mwanza. Naye alikuwa katika ajali, alikufa kama watu 7 hivi.
Miaka hiyo.
Miaka ya nyuma kabisa.
Okay.
Yule bwana naye ile ajali ikamkuta. Mimi kwa sababu nilikuwa na mjamzito nilikuwa nishachoka. Yule bwana mimba yangu ilivyofika kubwa akanipeleka kwao Mwanza. Siku iliyotokea ile ajali wakaniambia bwana kuna matatizo kwenu Morogoro inabidi uende. Mimi kipindi kuna mimba miezi 7 nakumbuka.
Kumbe wanakuficha.
Wakanichukua mimi wakanirudisha nyumbani. Waliporudisha nyumbani namshukuru Mungu alininunulia bati 30. Nyumba yetu ilikuwa ya nyasi tu. Nikanunulia bati 30, nikapewa kama 140,000 hivi. Nikaambiwa
Anakwenda kwa jina la Baraka The Prince na hiki ni kitu chake bado cha moto moto, kipya kipya, bado kina uhondo mpya mpya kabisa.
Yeah. Yeah, sana. Hawezi kuleta.
Akikwambia anakwambia siwezi.
Siwezi.
Siwezi. Hata mimi siwezi. Kwenye swala la mapenzi sijui nini haya, uongo uongo mtupu haya, mimi siwezi. Lazima ujitambue.
Wewe hujapata girlfriend bado?
Girlfriend ndio vitu gani?
Yaani mpenzi.
Mpenzi ndio nini?
Mpenzi.
Ndio vitu gani? Ninyoshe bwana. Niambie labda kama hujapata demu hivi.
Kwani nilimesema nini ambacho uelewi?
Mpenzi labda kwenye mapenzi, mahaba au sina mimi, nitatoa wapi?
Aila demu unaye.
Demu? Ah. Mademu wote hawa mjini jamani.
Ukose.
Mademu hawa. Mademu mbona wako wengi sana. Lakini mpenzi hapo shughuli Mchumba ndo mpaka upeleke na barua.
mpenzi bado.
Umeona kuna hatua kwa hatua. Ah, mademu mbona wengi tu. Ah.
Na wewe tena rais wa wanaume.
Ah, jamani. Timba mbona naye anao? Ah, jamani. Mademu tu. Jamani.
Ni saa 7:11 tupo kwenye Msosi Kitaa ambao unaletwa kwako na Pepsi na BP Oil. Bado wanaendelea kukufikia popote pale ili kuipa ubora injini ya gari yako, injini ya bodaboda, injini ya bajaji au mashine mbalimbali zile ambazo unatumia katika kazi zako za kila siku. Ukiwa maeneo ya Kidongo Chekundu pale utawapata Euro Petrol Lubes, hawa ni wauzaji wa BP Oil. Ukiwa Swahili na Msimbazi wapo Worldwide Commodities Limited. Livingstone na Kariakoo wapo Vital Traders, nao wanauza BP Oil. Msimbazi na Mafia wapo Rusigazi Tire and Batteries Supplier, nao pia ni wauzaji wa hii BP Oil. Tupo kwenye Msosi Kitaa, tutakwenda kumtafuta Lea Chambo akiwa mtaani, tujue kumepikwa nini, kwa nani, kwa mama nani ambaye ametembelewa leo. Lakini hapa ndani tupo na anayevuma mtaani, yupo Mama Rama, unaweza kumuita Chiku, ni mkazi wa Mabibo, maarufu sana maeneo ya Sahara, Bondeni, Msikitini, kote huko wanamjua. Hata ukimuuliza dada, mama, bibi, hadi watoto, yeye anafahamika pale. Ni mama lishe. Tutakuja kuongea hayo zaidi kwenye Msosi Kitaa hapa.
Msosi Kitaa.
Yaani hapo umenifikisha ya dagaa ili kule kwa tunasema chaza, ili chaza ndo lenyewe mama.
Sahani gani zinakoshwa masaa mawili?
Mama, weka bana wali maharage matandu usiache hata yale ya chini chini yale niwekee.
Msosi Kitaa.
Msosi Kitaa. Mama Rama.
Be.
Wewe ni mama lishe.
Ndio.
Unapika chakula chako katika mazingira gani? Muda huu ndio muda watu wanapata chakula. Na bila shaka wale wadada wako sasa hizi washasambaza chakula, si ndio?
Sawa sawa.
Huwa unapika nyumbani, una kibanda chako, una jiko sehemu, hebu tuambie.
Mimi shughuli zangu ni hapo hapo nyumbani. Lakini nimejenga banda la chakula.
Unapika hapo? Kama leo asubuhi umejiandaandaaje kupika na ukaja huko?
Leo asubuhi nimeamka saa 11 na wasichana wangu wawili. Nimetengeneza rosti maini, chapati, chai na maharage.
wewe,
Mama Rama, rosti maini, kitu cha chapati.
Na maharage.
Ai bwana.
Yaani leo kama naona wateja wako wanavyohondomola.
Kama kawaida.
Rosti
Hujabeba hata kidogo.
Hamna, sijabeba. Ungeniambia ningekuletea.
Mimi sijui nilikuwa wapi mimi.
Naona ningekuletea na tenda mngenipa.
Umeona? Jamani, haya mambo haya. Chapati ya kusukuma hiyo.
Unaiali mwenyewe unataka pancake, chapati ya maji au chapati ya kusukuma.
Mama Rama usifanye hivyo.
Yote unaitaka.
Rosti la maini lile shata shata, maini manene manene au vidogo vidogo.
Manene manene.
Ndio wanavyopenda wateja. Na maharage gani hayo?
Maharage wengi wanapenda soya.
Imekolea nazi hiyo.
Na mpaka iliki kwa ajili ya chai.
Jamani, kama harage lile la mwezi wa Ramadhani.
Sawa.
Ndio, mimi najua hivi vitu, mimi kwenye kula si niko vizuri. Sijipunji mimi. Mimi kwenye kula. Watu sasa hivi wanalalamika tu, oh bwana, fanya mazoezi nini? Mimi sijipunji bwana.
Naiona afya yako Sana.
sasa ya kula hii.
Haujengwi kwa matofali. Unajengwa kwa kula.
Eti wewe mimi nafanya diet, unajinyima kula. Utapata madhambi kwa Mungu
wewe. Kama mtu anafanya diet anabana matumizi.
Eti bajeti yake ndogo atafuta tofali wakajenge.
Na chapati zinakuwa ngapi kwenye hiyo portion?
Chapati mimi napika kilo 5 za chapati asubuhi.
Zinatoka chapati ngapi hapo?
Natoa chapati 100.
Kwa mteja anapotaka maini na maharage anasema idadi ya chapati anazotaka labda 2, 3, 4. Na wanapeleka maeneo gani?
Yaani mimi ni pale, yani pale nyumbani kwangu na mabenchi na meza. Alafu pale pale nyumbani kwangu ndio karibu na bonde. Bondeni kule kuna masela.
Wanao.
Wale.
Wasela ambao wanapata raha zao kule bondeni.
Ndio, ndio.
Sasa kwa hiyo mimi wananiambia, wengine wananipigia simu, wengine wakipita tu Mama Rama tuletee. Ananiambia pale idadi ya kitu anachokitaka. Basi wasichana wangu wanaenda wanawapelekea.
Na najua huko bondeni kama watakuwa wanafanya shughuli zao zile, chapati hazipungui 3 4. Kuna watu bwana wako vizuri bwana, wakiwa na shughuli zao.
Mwingine mpaka 7.
Ndio mimi najua.
Mtu mmoja.
Mpaka 7.
Sio bondeni kule.
Alafu kwa hiyo ina maana una wateja unaowapelekea na kuna wale wanaokuja pale pale eneo lako. Na unapika mchana tu?
Mimi napika asubuhi na mchana.
Basi. Kwa hiyo asubuhi kuliliwa nini?
Asubuhi ndio chapati, maharage, roast maini na chai.
Ndio.
Mchana kumepikwa nini?
Mchana nimepika wali, ndizi, ugali dona, kuku wa kienyeji, mlenda kidogo, dagaa.
Mama. Mbona kutamu hivyo? Ah, mimi sipendi.
Kuku kamkimbiza kuku mwenzie, ndio ulomtengeneza wewe.
Basi wanakuwa na enjoy. Huyo kuku wa kienyeji huyo, huyo dagaa huyo, huo mlenda, afu vitu vyote ambavyo mimi napenda.
Mpaka papa anapika.
Bwana
Chungu na bamia na roast na nazi.
Ugali papa. Bwana wanazi ule papa wanazi ule.
Kama kawaida.
Na vijibamia bamia Bwana wewe, mama Rama bwana, mimi kwenye kula bwana niko vizuri mimi.
Kama kawaida.
Mama Rama ana vitisho huyo.
Ndio.
Safi sana. Tupo na Mama Rama, ni mama lishe, ni mama wa kupika vyakula kama ambavyo umesikia. Umesikia menu yake hiyo ya leo?
Nimesikia, iko vizuri.
Imesimama. Imesimama bala.
Kitu cha chai ndondo asubuhi na chapati zako.
Na chapati na maini. Jamani. Hebu twende mtaani tukaongee kidogo.
Kanga. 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 Ongeendelea.
Kuhusu nini?
Sina huyo.
Wewe tatizo lako unagubu wewe. Unagubu.
Sio yeye labda. Si unajua tena K.
Kazija au Kasimu?
Mchizi wako.
Mchizi wangu mie, mchizi wangu mie ndo.
Mchizi wako K.
Kuna kipindi anapagawisha sana. Anahitaji uvumilivu sana kipindi hichi.
K ana
Takiwa avumiliwe mno.
Kazija au Kasimu?
K.
K.
Mchizi wangu mie. Mchizi wangu mie.
Wewe mama K.
We mama K. We mchizi wako baba K. Mimi mchizi wangu K mwenyewe.
We K ndo mchizi wako. Poa.
Umeona sasa? Tupo kwenye kanga hivi sasa ukiwa unaendelea kusikiliza 93.7 EFM. Naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, Sofia Amani. Alafu ninawadai
Nini?
Ile wizara.
Nawadai wizara ya michepuko.
Waziri ndo anatakiwa awajibishwe na mimi
Nitapanga hiyo sheria ya watu wanaochepuka chepuka kwa sababu nimeona hapo nyuma yako aliingia mchepukaji maarufu.
Nataka zile sheria na kanuni za uchepukaji na makosa ya uchepukaji na adhabu zitakazotolewa.
Mimi yani natakiwa ni saini hilo waniletee mimi ni saini kama rais.
Ongea na mawaziri wako.
Wakae huko kwenye bunge lao waniletee hizo sheria mimi nizipitishe. Sasa nashangaa.
Sawa bwana. Sawa bwana.
Haya, tuje kwenye kanga Bisofi.
Karibu katika kanga, lakini leo tutazungumza mawili matatu kidogo na Amigo. Unajua kuelekea show ya Valentine pale maeneo ya Travertine Hotel kutakuwa kuna mambo matamu matamu yatakuwepo pale.
Travertine.
Lakini kama kawaida kanga haiachwi nyuma. Kanga. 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 Karibu katika kanga. Jamani, mzigo umekwisha, mzigo haujaisha kumbe. Unaelekea ukingoni.
Mzigo wa kanga.
Nimeingia kule nikakuta unakaribia kuisha, basi nikachanganyikiwa. Kanga za uhondo.
Zimebaki 200.
Mama na uhondo wake mtunze upate mema yake. Kwa hiyo kama bado hujaipata hiyo, hebu anza kuipata, na tunaelekea katika siku ya wapendanao. Inawezekana nawe ni msela kama Dina, basi mchizi wako akawa ni mama ukampelekea hiyo zawadi.
Mimi msela.
Kwani unaye vile mchizi wako?
Kwa hiyo nikiwa sina ndo msela.
Mama,
Mchizi wangu ushakwambia Swebe wewe.
Haya bwana.
Amigo.
Mama shikamoo.
Mimi pia mchizi wako.
Mama shikamoo. Mbona unanifanyia hivyo? Mimi nakusalimia.
Marahaba mwanangu. Kwema?
Kwema, nimesikia hapo una rosti rosti vizuri.
Kama kawaida.
Mama ukirosti unapiga kanga?
Kama kawa.
Eti, kanga gani pale unapiga wewe pale?
Mimi yani kanga nayoipendelea au kanga ninayopiga mimi?
Niambie unaoipenda.
Jina lake? Mimi kanga yangu napita nikiringa siwajali wajinga.
Napita nikiringa siwajali wajinga.
Ndio.
Umetisha mama.
Asante.
Asante. Nirudishie kwa Amigo, leo tuna mawili matatu ya kuzungumzia.
Napita nikiringa siwajali wajinga.
Watu na kanga zao.
Nimeipenda ghafla hiyo kanga na nitaitafuta.
Maneno mazuri sana.
Umeona eh? Amigo, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Fresh fresh.
Hebu niambie ushatunza kanga ngapi? Maana na wewe kwa kushika mikono ya kichwa hodari.
Mimi nimetunza kanga mbili.
Kwa wake zako?
Kwa mke wangu, moja mke wangu, moja mama yangu. Mimi na mke mmoja sasa hivi.
Hebu niambie moja tu ulomtunza wife, maana ndo tunaelekea kwenye wapenda nao.
Eh?
Nipe kanga jina moja tu zuri.
Si ndio ile ambayo mlinipaga ile kwenye ule usiku wa uhondo pale Travertine, mama na utamu wake mtunze si nini.
Ah, ndo ile ana
Ndio ile ile mke wangu nilimtunza.
Mama ana uhondo wake.
Eh, ana uhondo wake.
ukamtunza ile ile.
Nikamtunza ile ile mwenyewe.
Kwa kweli.
Yaani ngi.
Ala.
Eh, yani konki yani.
Hebu niambie mapokezi yake yalikuwaje?
Ah, unajua tena mke kwa mume tena.
Mambo yalikuwa uhondo mtupu.
Hakuna la ziada zaidi ya mahaba na uhondo mwingine wa ziada ambao watu wa ndani wanajuaga zaidi. So unajua uhondo uko ndani.
Najua.
Kama humu tuko ndani ndio uhondo ulipoanzia. Kwa hiyo uhondo unaanzaga ndani. Kwa hiyo hakuna la ziada zaidi ya hilo na nashukuru. Au sobe wewe?
Ah, ni uhondo tu ulivyosema ndani, nikajua kweli ndani uhondo. Basi sasa mimi nitafanyaje?
Haya, Amigo.
Yes sir.
Twende sasa kwenye huo usiku wa Valentine pale Magomeni.
Naam.
Jahazi mtakuwa pale, tuko na Prince Amigo hapa. Hebu tuambie, maana mimi nikitoka kwenye mchizi wangu nitakuwa maeneo hayo.
Usiku hiyo.
Yani mimi nikitoka pale, maana sisi tunaanza asubuhi mpaka jioni, na Baba K tunaingia pale Travertine.
Wewe na Baba K.
Hebu tuambie huko mambo yakoje mpaka saa hizi?
Kiufupi kama kampuni yani imejiandaa vizuri tu kwa sababu kama QS Muonda, Mzee Yusuf Enterprises ni timu mbili ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuifanya Jahazi siku ya Jumapili na wale watu wake watakao kuja siku hiyo ya Jumapili kwa kiingilio cha shilingi 8,000 kwamba wasipate kuboreka na wapate vile vizuri ambavyo vipo kwa kila siku ambavyo wanavijua kwa Jahazi, ila vitaongezeka zaidi ya vile. Kutakuwa na zawadi, kutakuwa na surprise nyingi nyingi tu ambazo zimeandaliwa kupitia wasanii na wake zao ama wasanii na wachumba zao, ama kama huna basi utakayemkuta pale pale pia utafanya naye surprise, japo si kwa kufanya vile, lakini ndani ya upendo, kwa sababu mimi naamini Valentine ni upendo. So upendo siku utazidi kutawala ndani ya siku ya Jumapili.
Ah, ina maana hapo kuna zawadi kwa wapenda nao eh?
Kuna zawadi na kuna surprise nyingi ambazo zitafanyika kupitia wasanii na wake zao ama wasanii na wachumba zao. Yaani hicho kitu kimeandaliwa kama surprise kwa shabiki siku hiyo. Watu watapata kumjua mke wa Prince Amigo, watampata kumjua mke wa Chidi Boy, mke wa Babu Kichupa, mke wa Faza Mauji. Yaani watu watafanyiwa surprise ndogo ndogo, mchumba wake Miraa utamjua siku hiyo.
Halo.
Na kwangu je?
Sijui na mimi na wakongo
Swebe wako si Fatuma Mcharuko msema siku mnatambulishana.
Sasa kumbe mbona yeye hajasema kama atanitambulisha?
Si wewe si umemwambia kwamba ukitoka kwenye mchizi wako unampitia sasa yeye utamkuta pale pale.
Fatuma vipi? Ndio, sasa mbona unawataja au mimi unitaji?
Ndio nimekutaja tena Nunda,
Au umeniondoa kwenye hiyo familia ya Jahazi?
Mbona umepanic?
nisikutaja tena.
Mbona umepanic?
Hamna, Fatuma hajanitendea haki.
Mimi sasa nilikuwa nakuja kwenye final ujue, kwa sababu hii ni nusu final, nilikuwa kuja kwenye final.
Ah, sawa. Sawa.
Iko hivyo yani.
Okay, jamani ni siku ya Jumapili hii. Na show pale inategemewa kuanza saa ngapi?
Show inategemea kuanza saa 2:30 mpaka hapo serikali itakapomwambia Mfalme Mzee Yusuf sasa kapumzike na raia wako. Yeah.
Mpaka serikali iseme tena.
Ehe, unajua unaweza ukawa unafanya kitu alafu mpaka mwisho wa siku ananogewa mpaka serikali yenyewe anakaa anashangaa jamani.
Jamani.
Saa 11 asubuhi jamani, mfalme anaenda sakalale. Yaani itakuwa hivyo. Kwa hiyo show inaanza saa 2:30 mpaka hapo baadaye serikali itakaposema sasa Mfalme Mzee Yusuf
Serikali itakapoamua.
Mkalale.
kapumzike.
Watu wameshapendana tayari.
Watu kidogo wameshapendana sana humu ndani. Yaani ile ngia ni siku hiyo.
Kwa kweli ni Jumapili hii jamani, pale Travertine kwa kiingilio cha shilingi 8,000 tu, ni usiku wa wapendanao, na kama unavyojua tena pale My Valentine, Mzee Yusuf nimeambiwa atapiga nyimbo zote za Jahazi mpaka zile za zamani zitakuwepo pale.
Naam. Ndio.
We pale tutegemee nini kutoka kwako?
Kwanza mimi kama mimi nataka nifanye kitu ambacho nilikifanya siku ya uzinduzi, lakini nakifanya tofauti kwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wanajua nini nilichokifanya siku ya uzinduzi, na sasa nataka nifanye Jumapili kwamba kiwe kingine zaidi ya kile.
Wacha we.
Mimi siku zote huwa najiita jini. Usinitabiri, nikikuingia ushangaa unaenda kwa mganga unitoe mimi sharhama muda mrefu, niko kwa mwenzio mwingine. Kwa hiyo ndio mimi.
Hiyo kasa na Jini
Bwana na mbwembwe
Yani
Kibwengo hiyo.
huyu.
mimi ni konki, yani ile ngini.
Mbona unatoa vitisho tena?
Sio vitisho.
Haya ni sasa nimesema jamani, sasa mimi nitasemaje?
Jini Kibwengo.
Ay, mimi napenda siku zote sauti yako, basi nipe uhondo alafu tunamalizia na huku uhondo. Nipe uhondo watu waanze kuupata humu ndani. Nimeshatoa hapa background. Nipe uhondo kidogo.
Mpe.
Unataka uhondo?
Nipe nisikie uhondo.
Mpe.
Kwa hili mkatangaze masnitch mambo leo, mengine muyapuuze, natibiwa kileo, mwacheni aniliwaze, kaeni kando vimeo, kama ngoma nicheze, huyu ndo mtabibu wa moyo, uhondo, yani uhondo, yani si
Ah, mbona uhondo?
Tabibu wa moyo huyo.
yani lengi, yani.
Tabibu wa moyo.
Yani hivi si ndo vile?
Basi hiyo ndo Amigo, na hapa unaisikia inaitwa tiba ya mapenzi, kwa sababu tunaelekea kwenye wapenda nao. Basi hebu tukapate na tiba ya mapenzi. Na mapenzi hata kama huna baby siku hiyo, anaweza kuwa hata ukaenda na ndugu yako, rafiki yako,
Sio dakta.
Unayempenda yoyote.
Unayempenda yoyote wewe nenda naye pale Jahazi kwa kiingilio cha shilingi 8,000. Mimi na wenzangu humu ndani pamoja na wengine tukitoka kwenye mchizi wangu tutakuwa hapo maeneo ya Travertine Magomeni. Wakati huo nakupa nafasi bwana, hebu nihondomole hilo jina la mama, napita nikiringa siwajali wajinga.
Wajinga.
Ah ah.
Kanga. Kanga. Igo.
Naam, naam.
Time yetu mimi na wewe ndio inaishia hapa.
Ndio.
Tunawacha na uhondo wao. Mimi na wewe tukutane Jumapili.
Basi tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Pale kwenye Jahazi.
Naam.
Kanga. Kanga. Kanga.
Haya, DJ Timba mwenyewe kashajiweka tayari afanye yake.
Timba.
Umemwona?
Ah, Timba, mimi namjua huyu mimi.
Kajiandaa nakwambia vidole vimekaa hivi.
Kavieka hivi kama vidole mpaka halo.
Tayari kufanya misuguo suguo yake. Ui, tuko na Mama Rama jamani, au unaweza muita Chiku. Yupo hapa nasi kwenye Uhondo, ana mastori kibao, ni mwanamke wa shoka, ni mama wa watoto wanne, ni mama lishe, anajishughulisha pia na kuuza hizi nguo za ndani hizi. Nini kingine nimesahau?
Vitenge, kanga.
Vitenge, kanga, vyote hivyo anauza, lakini ni maarufu sana kule Mabibo. Mabibo msikitini, Bondeni, Sahara, kote kule wanamjua, hakuna asiyemjua. Sasa sisi watu wakiwa wanakujua tuna maana ya kwamba unavuma unavuma kitaani kwako, wewe ni maarufu sana, wanakujua.
Mtaani. Sawa kitaa wewe.
Sisi tunataka kukujua kama Ijumaa ya hivi unakuja tunayaongea ya kwako yanayokuhusu ya mtaani kwako. Mama alikuwa akitupa story yake hapa vile alivyokutana na baba wa mtoto wake wa kwanza, sio Rama, Rama watatu.
Baba Rama. Sio Rama, Rama wa mwisho. Watatu.
Mtoto wake wa kwanza hizo msichana. Nafikiri ulikuwa unatusafirisha ili uje utuambie ulifikaje Dar es Salaam, si ndio? Akaishia pale ambapo ana mimba kubwa.
Ya miezi 7 amepata ajali
Yule bwana kule wameenda kutambulishana, ndo kapata na ajali huko huko, na yeye yuko naye kule, alikuwa Mwanza na wewe ulikuwa Mwanza, ikabidi usafirishwe urudishwe Dar es Salaam,
Mwanza,
Morogoro.
amini Morogoro, kwa kudanganywa tena ili usijue nini kinaendelea kwa sababu ya hali uliyokuwa nayo.
Morogoro.
Tutaendelea kujua zaidi, lakini sasa tunaingia na Timba pale atupe uhondo. Unapenda nyimbo zipi Mama Rama?
Napenda wimbo mmoja wa dada mmoja nahisi yule Mganda, Boringo. Wimbo wake unaitwa Boringo.
Ya Bolingo, ya Bolingo.
Na Bolingo.
Ah.
Unaupenda eh?
Sana.
Unakupa raha?
Alafu nikiuangalia ni jinsi na mimi alivyonikuta, na mimi ndo nahisi kama mimi.
Unakuwa unavuta kumbukumbu
Ah.
Hisia inavuta kumbukumbu zangu Kwa babangu, yani mume wangu niliozaa naye watoto watatu.
mbalimbali. Yupo yeye?
Yupo, lakini nilivyozaa mtoto wa pili nikawa naye kama nikazaa naye wa kwanza nikawa naye ambaye ndio wa kike Fatma, nikaja nikazaa naye mtoto wa kiume ambaye Ramadhani, nikaja nikazaa nilibeba mimba ya Sheila.
Rama huyo.
Alikataa ile mimba, alisema sio yake.
Ah, ah.
Akaingia mdudu.
Akaingia mitini, sijamtia machoni mpaka mtoto wa miezi 8. Mtoto anatembea. Mwenyezi Mungu alivyojali yule mtoto alomkataa naye ndio copyright.
Wamefanana. Sheila huyo.
Kachukua kila kitu.
Yani Sheila na Fatuma, yani ni copyright kama baba yao, na yule aliyemkataa ni copyright. Afadhali yule wa kiume amefanana na mimi. Mwanaume akataka kujudi, nikamwambia mimi tena na wewe.
Bash bash bye bye. Na bolingo bolingo. Hebu tuwekee bolingo wewe.
Bwana wewe vipi? Weka makambo te
Mpaka leo ni bye bye.
Yaani nakwambia ni huwezi amini.
nzabie hiyo.
Yaani adumi kwa kitu chochote, kila kitu mimi mwenyewe.
Bolingo na lisusu.
Na bado anakutamani, anakutaka.
Yaani kila kitu mwenyewe mpaka nimejenga mimi mwenyewe unavyoniona hapa.
Umejenga wapi?
Nimejengea suka kwa Birosta.
Ah.
Hatari.
Nikacheza cheza michezo, nikachukua chukua na mikopo, nikanunua kiwanja, nikacheza cheza michezo, nikapokea mikopo, nikajenga nyumba vyumba vitatu na sebule.
Wewe mwanamke wa shoka.
Na nina wapangaji.
Mama mwenye nyumba wewe.
Ila mimi mwenyewe kunazidi kuchakalika kule, wapangaji wangu kama kawaida kodi.
Maisha yanaenda, watoto wanakula.
Watoto wangu wanasoma.
Kidonda
Unasikia raha?
Yaani wimbo unanifikisha mbali, naona raha ndani ya uhondo.
hicho Mama Rama. Ah. Salamu ziwafikie.
Haya, basi enjoy.
Haya, asante.
Salamu zimfikie baba nani huyo?
Baba Fatuma, salamu zimfikie Baba Fatuma akiwepo Moshi Kilimanjaro.
Ah.
Merombo mkuu anaitwa Mr. Kitali.
Ya mkute huko.
Ay, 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 ay.
Sikiliza wimbo huo, utajua maana yake nini.
Anayevuma pande za Mabibo kule, Mabibo, Sahara, Msikitini, Bondeni, wote wanampata, wanamjua kuanzia Masela, mama.
Sawa sawa.
Masela wale wanakupata vizuri.
Wajanja wa mjini.
Wote. Kina mama, kina baba, wadada, watoto wote wanamjua Bi Chiku, ama unaweza kumuita Mama Rama pande zile pale. Mama Rama, wakati ule ulikuwa ukitupa ile simulizi yako ulivyokuwa Morogoro ukakutana na ule bwana wa Mwanza. Wakati huo tena ndio ulikuwa unatakiwa uende shule naye ukaingia mitini.
Sawa sawa.
Sawa, ukaja ukapata ujauzito, bwana akajitambulisha, ukatolewa mahari, akakupeleka kwao, mimba kubwa sasa hiyo ina miezi 7. Bahati mbaya akatokea ajali, yeye akawa amefariki, lakini wewe ukawa umefichwa, hukuambiwa chochote, ukaja ukasafirishwa kurudishwa Morogoro.
Morogoro.
Hebu tuingie hapo, na mimi napenda iwe kwenye mbeleko hapo.
Mbeleko.
Yes, tupo kwenye mbeleko na tunataka kujua mwisho sasa wa ujauzito miezi 7, umerudishwa Morogoro. Ikawaje sasa? Baba kule kafariki. Tuendelee.
Asante. Nilivyorudishwa Morogoro, mimi nikawa sina taarifa na wala nikawa sijui. Kwa sababu ndugu walininunulia mabati, walinigea mabati 30, wakanigea na hela kama 140,000. Mimi nilivyorudi pale Morogoro nikajiongeza. Kulikuwa kuna kiwanja kinauzwa. Unasikia? Mimi nikakinunua kile kiwanja. Niliponunua kile kiwanja, namshukuru Mungu, nikajenga nyumba vyumba vitatu na seble.
Na hapo mabati yako mama?
Yaani hapo miaka 30 iliyopita. Na yale mabati yangu nikaenzeka nyumba yangu, zikabaki mabati 7. Yale mabati 7 nikampa baba yangu. Basi Mwenyezi Mungu akanijalia, kulikuwa kuna madeni anadai yule mume. Nikawa nimeambiwa mimi nifanye niwe nafuatilia yale madeni. Nikawa naenda wakawa wananipa hela nzuri tu.
Hapo hujaambiwa chochote bado?
Sijui, na wale wateja wake nikawa naenda na wauliza, vipi jamani mzee wangu mbona kimya? Jibu yake ananiambia tunasikia amepata, anayapiga sasa hivi ruti za Bukoba. Basi mimi nikaamini kwa sababu nilikuwa mdogo. Nikienda pale wale wadeni wale, kwa sababu niliorozeshewa. Naenda pale nadai wale wadeni, mimi naendelea kujiendeleza nyumba. Naenda pale nadai madeni, naika umeme. Unasikia? Mwenyezi Mungu akaja akanijalia, mimi nikaumwa uchungu. Nikamzaa mtoto wa kiume.
Hapo miezi 9 sasa imetimia. Hapo Do.
Nikamzaa mtoto wa kiume. Nilipomzaa mtoto wa kiume nikakaa wiki hizi 3.
Ndio kijana wako anaitwa nani wewe?
Hussein.
Hussein.
Ilipofika kama wiki 3 hivi akaja shemeji yangu kunifuata. Akaniambia unahitajika nyumbani.
Mwanza.
Mwanza mumeo anaumwa, yani mchumba wangu mimi anaumwa. Kaambia haina shida, lakini wazazi wangu wote habari zote hizo wanazo.
Toka mimba na miezi 7.
Kabidi nikatoka pale mimi na mamangu mzazi kunisindikiza mpaka kule kwa ajili ya mtoto. Tulipofika pale tukakuta wenyewe wamefanya mitambiko yao, wamepika pombe zao za kienyeji, chinja mang'ombe pale nini, ndio mimi napewa habari nafahamishwa.
Kwamba mwenzio hayupo.
Hayupo duniani tangu tulivyokusafirisha alikuwa ameshafariki.
Fariki.
Basi sikuwa na jinsi. Unajua tena nilipata mshtuko lakini sio sana kwa sababu nilikaa kama miezi 3 bila kuonana naye machoni. Nilipata mshtuko pale kidogo, nikakaa kaa pale, nilipoteza
Mtoto ana wiki 3. Ulisafiri naye?
Nilisafiri naye nikawa nimepoteza fahamu kama masaa 2, wakanitia drip za maji. Nikarudi hali yangu ya kawaida, nikamshukuru Mungu. Nikakaa kaa pale, nikarudi zangu nyumbani.
Na mwanao.
Na mwanangu. Basi kutoka pale ndugu wale huduma wakakata.
Ndio mlimalizana pale?
Yaani hawakunipa huduma aina yoyote.
Wale ng'ombe uliokula, vinywaji ulivyokunywa, ikaishia pale.
Yaani pale ndo nilimaliza. Sana sana walinigia sana sana walinigia nauli mimi na mamangu, nikarudi nyumbani.
Tambiko hilo walifanyiwa.
Nilivyorudi nyumbani, nikakaa kaa pale nyumbani, mtoto alipofika miaka 3 wakamvizia yule mtoto wakamuiba. Familia ikaja ikamuiba yule mtoto. Walivyomuiba yule mtoto na mimi sikukubali. Nikatafuta nauli na mimi nikaenda kwa sababu
Wametoka Mwanza mpaka Morogoro.
Asa mimi pale Mwanza kuna mama mmoja alikuwa anamuita shangazi, shangazi naye wa Morogoro. Kwa yule mama ndo akawa kama vile ndo mwenyeji wangu sana mimi nilivyokwenda pale. Nikafikia kwake usiku usiku nikajificha ndani kwake. Akaniambia sasa hivi kitapita kitaenda shule chekechea. Nikavizia na mimi kile kitoto kilivyopita tu na mimi nikakidaka, nikakiiba.
Ukakidabua.
Kwa sababu mtoto alikuwa hajapoteza sura ya kwangu mimi.
Miaka 3 anakujua.
Miaka 3 mimi nilikaa wiki moja tu kutafuta nauli. Mimi nikaenda. Kwa hiyo mtoto akawa bado ananijua mimi mama yake. Nikakiiba kile kitoto kama jinsi kilivyo bila nguo wala nini.
Na nguo za shule.
Kilivalishwa nguo za shule chini katambuga hizi za zile katambuga za matairi.
Na za matairi.
Na mimi nikakiiba kile kitoto. Bahati nzuri siku ile ilikuwa treni hamna.
Yule mama akanipeleka kwa ndugu zake sehemu nyingine. Kaniambia jifiche hapa nitakukatia tiketi kila kitu. Kweli akanikatia tiketi kila kitu. Treni ilipopita mimi akanitumbukiza. Mimi nikaja zangu Morogoro. Wakati tayari wao tu walivyoona mtoto hayupo, wakapanda basi wao wenzao kwenye uwezo, wakaja mpaka Morogoro.
Kuangalia.
Kufika hapo akamwambia mbona mtu hayupo wala mtoto hayupo. Wakauliza pale majirani, akamwambia mtoto hayupo huko. Wao wanageuza wanarudi Mwanza, mimi naingia na mtoto wangu.
Wewe unaingia Morogoro.
Kama movie.
Basi ndio hawajaja tena kuja kumwangalia yule mtoto, wala habari wala salamu.
Mpaka sasa hivi ana miaka 29.
Mpaka sasa hivi ana miaka 29 mwanangu, amesema hadi form 4 amemaliza, akupata uwezo wa kuendelea na elimu. Nikamwambia mwanangu nikupeleke nani hapo ufundi, yeye nilikuwa nataka nimpeleke gereji, yani lakini akasomea kwanza nani kule alafu nimlete gereji.
Ufundi.
Akaniambia mama hapana, nipeleke kwanza gereji miaka hii miwili, alafu ndo nipeleke alafu ndo nipeleke wapi chuoni yani.
Apate ujuzi.
Nikamwambia sawa mwanangu. Akasoma mwezi huu, akasoma mwaka huu mmoja gereji. Akawa dereva ameshauweza nini, akaniambia mama mimi siendelee tena na gereji. Naenda zangu Morogoro kuanza maisha yangu. Kwa sababu fundi mbona naujua. Akatoka pale kweli Islamu wakamkubali, wakampokea Islamu. Akawa pale pale gereji na nini na nini na nini gereji pale Islamu. Mwenyezi Mungu akamjalia akanunua bodaboda zake. Akanunua baskeli zake. Akafungua kiofisi chake. Afu mwenyewe akawa fundi wa pikipiki mwenyewe, ana pikipiki zake tatu, moja mwenyewe anaendesha, mbili kazikodisha. Ana baskeli zake 8. Baskeli zake zile anazikodisha kwa watu, wanampa hela.
Anakodisha watu.
Kwa hiyo kule gereji amefanyaje? Ameacha.
Ameacha.
Kwa hiyo yuko sehemu yake. Mwenyezi Mungu amemjalia, amenunua kiwanja chake, amejenga nyumba yake. Ila bado hajajaliwa kuoa.
Bado hajapata, hajakuletea mkwe.
Mtoto sina uhakika kwa sababu hajaniambia.
Mambo yote sio kwamba akwambie bi mkubwa. Unajua kuna zile show zile ambazo za kimya kimya.
Ila umekuza, hongera kwa sababu pale ambapo una matarajio makubwa na mtu mmefika stage mnaenda kutambulishana, hukuwa ukiona kitakachotokea.
Hongera sana.
Sijajua kwa kweli.
Ulikuwa una picha nzuri ya matarajio, mtaishi pamoja, mtalea mtoto anayezaliwa, lakini ikawa hivyo ilivyokuwa. Lakini Mungu amekupa ujasiri, mtoto amekuwa baba sasa, baba mtu mzima
Baba mpaka hela ananitumia.
Eh?
anakulea.
Kama mdogo wake form 3 anamsomesha yeye. Madaftari akiwa hana nini, akipiga simu tu kakake anamtumia pesa. Nashukuru. Na mtoto mdogo wa darasa la kwanza ameniambia mama uniachie mimi. Yeye ananisaidia, anamsomesha mdogo wake.
Wa mwisho huyo. Okay.
Bi Sheila huyo.
Sasa ukajaje Dar es Salaam?
Sasa shoga yangu, baada ya kuachana na bwana msiba na nini na nini, ndugu yangu akaja, kuna shoga yangu moja sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Kurusumu. Akaniambia shoga yangu, utakaa nyumbani mpaka lini? Twende zetu mjini tukatafute maisha.
Dar es Salaam.
Kweli nikaja mjini. Kuja hapa mjini alikuwa amepanga chumba chake, amenikaribisha pale Keko Mwanga. Tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akaniambiaje, twende zetu Ubungo, kuna ndugu yangu nikamsalimie. Kweli tukaenda Ubungo. Kwenda Ubungo, baba wa ile nyumba alivyoniona tu akanipenda mimi, ambaye anaitwa Mzee Kitali, Mchaga huyo baba.
Akakupendaje yani?
Yaani alinipenda ni kimapenzi.
Kaisoma namba.
Akaingia.
Na mimi nilikuwa wamo kipindi hicho, sio hivi nimechoka.
Kaielewa. Wewe unapomwona Mama Rama hivyo unafikiri alikuwaje?
Oho. Nilikuwa wamo kipindi hicho shoga yangu, sio hivi sasa hivi nilivyochoka ndugu yangu.
Eh?
Miaka 50 na mama, umri umesogea.
Ala, basi shoga yangu, yule mzee alivyonipenda hakuniambia mimi. Mimi na yule mwenyeji wangu tukarudi zetu Keko. Yule bibi akapewa meseji zote pale. Yule bibi akapanga safari akaja mpaka Keko kuja kuniletea ile message sendi.
Ndio.
Alivyoniletea ile message sendi nikasema, mwenzangu yule babu mtu mzima namuogopa.
Umri umeenda.
Umri umeenda. Afu hapa
Namba ishaenda sana.
Lakini mzee tena ndo akajidondosha tena.
Afu mimi nikasema hapa mjini mwenzangu mimi ndio kwanza ndo nafika, sijui ya wala ba jamani.
Mgeni. Haya.
Yule babu hakukubali. Eka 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 nikasema yule naye mwenye chumba akaanza kuniambia kama unakataa mwanaume wa kukaa naye yule mzee ana heshima zake, na mimi hapa kwangu utahama.
Basi.
Mimi mbuni sina shoga yangu.
Mama.
Ikabidi yule dada alivyokuja nikamwambia basi nimemkubali yule mzee.
Ili mradi tu usifukuzwe.
Dada we, kumkubali yule mzee siku ya kwanza nikaondoka naye nikaenda nikalala kwake. Kwa dada akanifungashia kila kitu shoga yangu.
Amia.
Nikaenda navyo pale dada, kila mtu ugerege, nimerudi na vitu dada vya maana.
Unaonekana wa maana sasa.
Dada we. Wiki ya kwanza, wiki ya pili akaanza kuniambia toka kwangu. Unapewa hela sana wewe. Sijui nikabidi mimi nimwambie yule mzee, nikabidi nikamwambia mzee mwenzio ndio hivyo.
Akaanza kukuonea wivu.
Pa kwenda sina. Au nirudi nyumbani? Akaniambia tu usirudi nyumbani, hamia kwangu.
Ukahamia tena.
Nikahamia tena nikawa mama mwenye nyumba shoga yangu.
Ukajidondosha mama.
Dada nikahamia pale. Nyumbani kwake kuna frame alikuwa hajaipangisha dada. Alichokifanya kamwita fundi kamweka pale wa cherehani, mfundishe mke wangu cherehani.
Hapo ameoa.
Yule mzee si unajua Wachaga Moshi kwao wanakuwa na wake zao kabisa wa ndoa.
Huku mjini anakuwa
Huku mjini anakuwa ndio hivyo.
Kwa ulikuwa wewe mjini sasa.
Yule mzee alikuwa fundi ujenzi, anachukua ma contract nini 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 basi. Shoga yangu akaendelea na contract, akachukua Ubungo Plaza. Ubungo Plaza pale akawa contractor pale. Kwa contractor pale, si unajua tena mambo ya mishemishe, mimi ananipigia simu. Halo bibie, kuna nchi huku njoo ubebe. Mimi naenda na vipikapu nabeba. Tukanunua kiwanja. Tukajenga nyumba. Mimi ndio nikawa msimamizi wa ile nyumba.
Wapi hapo?
Hiyo nyumba tumejengea nani? Hiyo nyumba yetu, hiyo tumejengea Gongo la Mboto.
Okay.
Machinjioni kule. Tukajenga nyumba ya vyumba 6 shoga yangu. Msimamizi mimi mwenyewe. Nikazaa mtoto, nikabeba mimba shoga yangu. Huku na mimba yangu naendeleza hiyo nyumba. Nikazaa mtoto ndo Bi Fatuma.
Ah, wa pili huyo sasa, Bi Fatma.
Wa pili huyo shoga yangu. Wa pili huyo ndugu yangu. Yule baba ni Mkristo, amefunga pingu ya maisha, haruhusu mimi kufanyaje kunioa.
Kukuoa.
Kamwambia ndugu tutakaa hivi mpaka lini? Akaenda kwa wazazi wangu.
Mbeleko.
Na wewe ukaridhika.
Nikarudi pale. Nikaridhika kwa sababu ni Mkristo, haturuhusiwi kufunga ndoa tena.
Wewe ndoa yako ya kimila umeridhika mama.
Nikaenda Moshi nikamjua mwenzangu. Naye nikamkaribisha kwangu kwa sababu mji wake ukawa Moshi, mimi mji wangu tena ukawa Gongo la Mboto. Nikamkaribisha mwenzangu, tukaendelea. Tukaendelea, tukaendelea.
Kwa wewe na mke mwenzio mkajuana. Yule wa kanisani, wewe wa mila.
Tena vizuri. Tena vizuri.
Na mnapatana.
Nikazaa mtoto wa pili. Yaani vizuri sana. Misaada yote inatoka kwangu, mimi namtumia, hata mwanaume ajui. Mimi nampelekea misaada mwanaume.
Mkapendana.
Yaani sana, mwanaume akipigiwa simu nitumie msaada, mwanaume hawezi. Mimi sasa ingine natumia misaada kule bila yeye kujua mwanaume. Tukawa tunaendelea, tunaendelea na kiduka changu naendelea mwenyewe na ufundi wangu naendelea. Nikaenda nikaenda nikazaa mtoto wa pili.
Bwana nani huyo?
Huyo bwana Ramadhani.
Rama huyo.
Ramadhani sasa.
Huyo ndo Rama mwenyewe sasa.
Akaanza yule mwanaume kuleta longolongo, sijui nini, mimi nikaona mimi sipendi kunyanyasika. Japo nyumba mimi niliijenga, baba mimi nahama. Nasikia shoga yangu, mimi ndio kisa cha kuja Mabibo, nikapanga chumba pale Mabibo.
Ndio.
Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Chupa, kuna rafiki yake alikuwa anamfuata kule kwetu Gongo la Mboto. Kwa hiyo dada nikamwambia ndugu yangu nitafutie chumba, kweli akanitafutia chumba. Nikapanga chumba shoga yangu.
Ukaenda Mabibo.
Mabibo. Mabibo lakini mzee hakukoma, akawa ananifuata.
Pamoja na longolongo zake.
Na longolongo zake zote mimi nikabeba na watoto wangu nikaja pale.
Mirosti hiyo mama. Mama Rama una mirosti wewe.
Kama kawaida, kama kawaida ndugu yangu.
Ana rosti maini sana.
Lazima. Unajua kuna watu ukiwapatia kwenye kula wanahamia.
Mimi nikasema mimi nina uzuri gani? Sina sura la nini, lakini mambo kwa hano kanoga hano.
Ndio kanoga hano.
Mzee mwenye akahamia shoga yangu. Mambo ya uhondo hayo.
Uhondo bibi.
Lete raha.
Uhondo. Ndio.
Shoga yangu yule bwana dada akaacha nyumba kule karudi huku.
Kaja kwenye chumba chako
Kakufuata tena.
Kwenye chumba changu ndugu yangu. Mimi na watoto wangu tumekwenda tumekwenda. Tumekwenda tumekwenda. Nikapata mimba tena shoga yangu.
Ya huyo
Bi Sheila.
Sheila huyo.
Bisheila wa mwisho sasa.
Kupata mimba ya Bi Sheila na mtoto na mimba miezi 3 akaanza longolongo, mimba sio yangu toa.
Longo ikarudi tena.
Nikamwambia ndugu yangu tangu nizaliwe sijawahi kutoa mimba na wala hii sitoi. Wewe kama unaenda nenda. Yule bwana akaondoka. Mwenyezi Mungu ana mitihani yake.
Ndiyo sana.
Mwenyezi Mungu wa ajabu. Mimi nikasema kama ile nyumba nilikuwa nabebelea mizigo, simenti, kusimamia vibarua na mimba yangu, hiyo mimba itaendelea nayo. Kwa sababu kipindi niko nayo kwa kodi inapokelewa hapa tunakula wote. Akaja akakata mawasiliano.
Akaanza.
Akarudi kwake nyumba mimi sipati hata shilingi 100.
Na wanao.
Watu kamshitaki, nikasema namshtakia Mungu tu. Ilinyesha mvua tu, ikaja radi. Upande mmoja ile nyumba iliweka ufa mkubwa, ile nyumba ikawa
Inadondoka
Inalala.
ala.
Kapigwa radi.
Mungu wa ajabu.
sana.
Ikalala upande mmoja. Wapangaji wote wakahama. Hajakaa sawa upande wa pili. Watu wote wakahama. Sasa hivi kila akijenga nyumba, nyumba inatitia.
93.7 EFM.
Funguka.
Woyo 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 woyo. Woyo.
Tuliona wakati tuliona. Ya.
Hilo toto hilo.
Bwana, yaani sipati picha hiyo Jumapili tutakapokuwa tunajiachia.
Msingi kiuno. We mjini msingi kiuno.
Bwana, mjini kumbe hiyo. Lakini inategemea.
Inategemea kwa kweli.
Na wenyewe.
Huyu ndo Manifongo?
Manifongo huyo.
Oh, Manifongo. Yule mwingine alikuwa nani?
Dogo Niga.
Dogo Niga. Wote hawa Jumapili pale viwanja vya Posta.
Patakuwa patoshi.
Bure kabisa, karibu.
Huo ni upande sasa wa Visingeli.
Oyo.
Unaona bwana?
Alafu tuna upande wa ladha ambao unawakilishwa na Msaga Sumu.
Ladha zile za vigodoro.
Ladha za vigodoro zile.
Unaambiwa toto hilo.
Alafu tuna wakongwe pale kati wamekaa pale. Mabaga fresh. Shughuli itakuwa si ndogo.
Jamani kina Fau Yanga, unamkumbuka Fau Yanga?
Fau, kama namuona hapa Fau tena.
Atakapokuwa anajidondosha maeneo yake.
Kama namuona Fau. Underline camp hiyo.
Mambo ya Jumapili hayo. Tupo na anayevuma mtaani.
Avumae mtaani.
Pale Mwananyamala. Ukishatinga tu Mwananyamala A pale. Ukiuliza Toshua Road umefikishwa mpaka Uvunguni.
Avumae mtaani.
Yule dada mimi nampenda.
Mjini hapa nadhani nilipata.
Avumae mtaani.
Ukinikanyaga kwa bahati mbaya, mimi nitakupiga kwa makusudi. Mume sina sababu na faida yoyote.
Basi nenda mnamjua, namjua. Oh.
Avumae mtaani.
Ya Mama Rama, waweza muita Chiku huyo. Mkazi wa Mabibo
Sahara,
Sahara, Msikitini, Bondeni kule kote wanamjua.
Wananipata.
Hapa anaunguruma leo mpaka saa 9 katika uhondo wa EFM 93.7. Anatupa mastori yake mjini alivyokuja, mambo yalivyokwenda, akafika Mabibo sasa pale ukaja ukawa ndio ulipohamia, ndio unapoishi mpaka leo.
Sasa.
Yule bwana akaleta za kuleta.
Nikatoka mimi kule nyumbani nikarudi zangu nikapanga, naye akaja akanifuata na akaondoka tena mwenyewe.
ukapata ujauzito wa mwisho sasa wa mtoto. Baadaye akaondoka mtoto mimba na miezi mitatu.
Na miezi mitatu.
Akasema si yake. Wewe ukamwambia baba nenda.
Nenda. Mwenyewe mjasiriamali unitishi wala unibabaishi.
Umeona sasa? Akaenda.
Na miongoni mwa wanawake wana mwiko wa kutoa mimba. Mwiko.
Kaambia mimba sitoi baba.
Nikamwambia haitolewi mpaka atazaliwa huyo.
Kule nyumba mlihangaika mkajenga wote nini? Ikaanza kupigwa na radi.
Sana, na mpaka sasa hivi nakwambia kila anavyoweka tofali nyumba inaenda chini, kreki zinakaa.
Eneo hilo kidogo lina udongo udongo.
Halina udongo wala nini, wenzako wote mbona wamejenga?
Si ameishi pale wakazaa watoto wawili.
Na mimi ndio nilioisimamia ile nyumba mpaka imekuwa nyumba.
Sasa ndio.
Unahisi kapata laana au nini?
Inawezekana kitu kama hicho.
Au ulienda Morogoro kule maeneo?
Yaani wala nimemtegemea Mungu.
Maana Morogoro kuna eneo moja.
Mungu tu, Mungu naye fundi.
Kuna eneo moja wanauza uchawi kule.
Si ndio lile eneo la siku ile ile alikuwa anakuja yule mtu ambaye anafuga nani?
Anafuga mijoka
nyoka.
Kule ndio ukitaka simba unapewa.
Eh?
Bwana mtu fulani simtaki nimuone. Naomba simba, chukua simba huyu.
Anakuja kufanyaje?
Mpeleke tu hata kama ulikopo ndani.
Unamuona simba.
Simba anaingia ndani anakuchukua anayekutaka anaondoka na wewe. Mtapiga kelele simba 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 simba, kuja kuangalia unamkuta yuko nyuma hapo, katola kila kitu cha tumboni kisha kufa.
Aya. Simba kumbe wanapatikana ba.
Rahisi tu watu wa kule. Na wanaopenda mambo hayo sio mimi.
Hatari. Hiyo tutakuja kuifanya kwenye uhondo. Kuna sehemu ni soko, nikikwambia ni soko Soko la uchawi linaitwa.
la uchawi.
Wewe nenda pale kanunue sijui uchawi wa umeme, uchawi wa radi, uchawi wa maji, uchawi wa simba kama alivyosema mama.
Bwana
Mpaka mamba.
Mamba, vyote vipo.
Bwana Msinifanye nikawa mchawi mimi mapema jamani.
Tembea uone.
Mbona mnanishawishi?
Hatutaki uwe mchawi lakini hivi vitu
Sasa kama mnanishawishi kuna watu wananikorofisha mimi.
Mimi mwenyewe nilivyosikia nilishangaa kweli.
Sijui kachukulia huwa simba.
Vibaya, acha mambo hayo.
Ehe mama, nyumba ikaanza kupalaluma.
Mpaka kesho najenga nyumba ikaanza kufika kwenye linta nyumba inapasuka.
Akurudi tena baada ya mtoto
Kazunguka kazunguka kazunguka, kabidi arudi ananipiga magoti, mke wangu nisamee, nimekosa. Yote nilokutendea. Naomba twende pale tukajenge nyumba yetu tulima. Kama mimi hapana, kama nyumba na mimi nimeshajenga. Kama ulikuwa una taarifa ndio nakupa.
Mimi mwenyewe nishajenga ya kwangu.
Nimeshajenga, kama ulikuwa una taarifa ndio nakupa.
Sasa hiyo ushajenga ya Kimara.
Nimeshajenga nyumba yangu shoga yangu, nimechukua mkopo. Nikacheza michezo mikubwa, nikapata hela nikanunua kiwanja mara ya kwanza. Nikacheza tena mchezo, nikachukua tena mkopo. Nikahifadhi KCB benki hela yangu. Nikachukua tena mkopo, nikapokea tena na nani, nikahifadhi langu KCB benki. Nikachukua tena mkopo, nikapokea tena na nani, nikasimamisha
kwenye vile michezo ya vikoba.
Na mkopo applied nipo. Nika nani na kakaangu yeye ana hati yake ya nyumba. Kaambia kaka, nakupa nyumba yangu ya Morogoro nidhamini.
Nichukue mkopo kidogo wenye hatua kwa sababu najimudu kulipa.
Mm.
Kakangu akakubali, nikachukua milioni 4 pride.
Mm.
Na mwenyewe kulikuwa na milioni kama 6.
Mm. Mama una mipango.
Nilivyotoka zangu hapo nikawa nimelipa ule mkopo, nimelipa mpaka nimeona nimebalance.
Mm.
Nikaona hata nikishindwa huku hati yangu narudishiwa kama kawaida.
Eh.
Basi wakanikubalia kakangu, nikachukua na nimeumaliza, nikarudi tena kwenye milioni 1,200,000 nimempa hati yake.
Yeah, okay.
Nimeshajenga nyumba yangu, wanakaa pangaji.
Na wewe ni mama mwenye nyumba sasa hivi. Kimara huko.
Kimara suka.
Kwa hiyo maisha yanakwenda vizuri. Hapa Mabibo umekaa muda gani mpaka uwe maarufu hivyo?
Mabibo mimi sasa hivi na mwaka wa 6.
Eh? Lakini mishemishe zimekufanya uwe maarufu kuliko hata uliowakuta pale.
Sana kwa sababu gani wengine wananikodi kwenye kumbi za kitchen party.
Unafanya nini huko?
Kitchen party naenda kutoa mada nini, si unajua tena mambo ya ukungwi.
Mm. Eh? Unatoa mada gani, mfano mada nzuri ambayo huwa unapenda kuitoa ukienda kwenye maeneo hayo?
Ya uvumilivu na usafi.
Eh. Hebu tuambie hapa tukusikie. Ndio mfano upo ukumbini sasa.
Yani mimi hapa, yani kwanza naomba watu wote mnaonisikiliza hapa, kama mnanipenda tuchukue namba zangu za simu, mkinitafuta mtanipata.
Mimi wanaolewa.
Mhm.
Mimi ukiwa na msiba huwezi kulia, uwe mna watu wa kulia, mimi nakuja kama ndugu.
Unalia mama. Mm.
Nasikia? Nalia kama ndugu wa uchungu.
Umetisha. Eh?
Mimi kama una mtu unamuogopa, marahaba mwanangu, marahaba mjukuu wangu.
Shikamo. Mama Rama shikamo. Mama Rama shikamo.
Mambo UHONDO hayo, lete
Msiba
Ndio,
raha.
Eh?
ndio.
Kama una msiba ndugu yangu unashindwa kulia, ndugu yangu ni kodi.
Sawa.
Nakuja.
Ehe.
Ah.
Kama na mtu bibi anakutatiza hapo mtaani, nikodishe ndugu yangu.
Mm.
Mimi nakuja.
Una mm?
Ndio.
Nitamba mpaka vulaivo mpaka tuomba msamaha. Na
Mama.
Ndio.
mwili wangu huu mdogo, na sipigiki.
Eh.
Ukinipiga unaumia wewe.
We.
Hivi hivi mimi mtu wa Morogoro nimeaga.
Bwana.
Eh, mti mkavu huo.
Jamani, mama.
Nimeaga kutoka Ifakara Mtimbila.
Mama. Ndio.
Na ukisema nipige risasi mimi utaumia mwenyewe.
Ndio.
Ukisema mimi nikanyage na gari utaumia mwenyewe.
Linakurudia.
Yaani chochote utakachonikania mimi kibaya, shauri yako.
Ndio. Linakurudia.
Ujipange.
Yaani tena ujipange sijui na nini.
Mm?
Ndio.
Hatari.
Kwa sababu nimeaga ndugu yangu.
Eh.
Basi shoga.
Si wengine tunakurupuka tu hata tujaaga sasa tupata.
Mimi masuala hamna. Mimi hapa kwenye mambo ya kitchen party ndugu yangu wengi wananikodisha kodisha mtaani.
Eh. Eh, unatoa maneno yako.
Mimi madangu sana sana uvumilivu.
Hebu tupe basi.
Moja la uvumilivu.
Mm-mm.
Unaweza kumkuta mwanaume ana mtoto labda alikuficha.
Mm.
Kuwa mvumilivu utakavyolisikia.
Mm. Mm.
Unasikia?
Umesikia?
Liwe chungu hilo.
Hilo la kwako umelisikia?
Hilo ni chungu, lakini inabidi uwe mvumilivu na ukubali matokeo.
Eh. Mhm.
Unasikia?
Mm.
Unapokuwa na wewe na mume wako, pengine baba mwanaume labda amezaa nje, wakati umeshaolewa, inabidi uwe mvumilivu.
Mm. Eh.
Ndio, ndio.
Ulizike tu na yule mtoto.
Sio bebe mabegi unaondoka.
Unaenda wapi?
Ukibeba mabegi ukiondoka, ataletwa mzee atakao utaenda nini tena?
Wewe utaenda kunani kuhangaika.
Mm, mm.
Unasikia?
Ndio.
Ndio.
Yaani hayo yote mtu uwe mvumilivu. Alafu kuna kupata na kukosa.
Mm.
Hapo sasa.
Leo mwanaume anaweza kawa labda kakoa mwanaume anacho.
Mm.
Mwanaume anaweza kawa hana. Inabidi uwe mvumilivu.
Ah, wanakukimbia hapo, uvumilivu ndio
Mm.
Ukikimbia utajijua.
ulipowashinda.
Kesho na kesho kutwa mzee anaweza kapiga tena hatua akarudi ulingoni.
Hapo ndio
Kwa hiyo inabidi uwe nini?
Eh.
Uwe mvumilivu.
Hapo pagumu hapo kwa wenzetu hapo.
Alafu napenda sana sana kutoa mada yangu ushoga.
Mm.
Rafiki yani.
Mashosti hao. Ndio maana wewe marafiki zako wanaume.
Rafiki. Oh, rafiki ndio wangu umwangalie dada.
Eh.
Na yako la rohoni simpe rafiki. Ya kwako malizana na mume wako ndani.
Mm.
Hata mkiwa na ugomvi malizana na mume wako ndani. We kidogo tu umetoa nje.
Mm.
Kidogo tu huyo unayempelekea ndo atakuchukulia mumeo.
Mm.
Utabeba mabegi utarudi kwenu mzee anaishi ndani. Kwa hiyo inabidi nini?
Mhm.
Uvumilivu. Ndio madango kubwa mimi natoa uvumilivu.
Mm. Wewe umebahatika kuishi na yule bwana, mlifunga ndoa ya ndio ya kimila, mkazaa watoto na mkaja kushindwana. Kwenye uvumilivu hapo wewe umekaa sehemu gani?
Mimi hapa nilimvumilia sana yule mzee mpaka mimi nikienda kupanga na akanifuata na nikamvumilia.
Mm.
Aliondoka mwenyewe.
Kwa hiyo tuvumilie mpaka wapi?
Mpaka akiondoka mwenyewe.
Mpaka akiondoka mwenyewe shoga yangu.
Wewe mtu unaona jibu liko wazi kabisa.
Shoga yangu mimi alikuwa anarudia alfajiri,
Mpaka mimi niondoke mwenyewe.
Eh.
anarudia alfajiri, mimi akija ile alfajiri akija akigonga kama ana gazeti kama na mfuko nampokea namkaribisha ndani.
Ah, mama Rama.
Na mimi nilikuwa mimi hapa mzee nilikuwa gani nikiona hali ya baridi maji yangu nachemsha kabisa nacheza kwenye chupa ya chai.
Mm.
Mzee akija namuuliza mzee wangu pole na safari asante.
Ndehe.
Unataka maji ya moto ya uvuguvugu ya baridi? Mama nataka ya moto. Mimi sichemshi tena, nishachemsha kwa kwenye special kwenye chupa. Na mimi namtengea na koga.
Mm.
Mahaba hayo.
Akirudi naambia mzee wangu napika chakula hiki nikutengee. Mtengee mke wangu. Namtengea na kula simulizi ulikuwa wapi na umechelewa wapi? Namwambia tu pole na shughuli mume wangu.
Mm, uko ulikokuwa.
Naendelea naye, ndio maana nilikaa naye sana yule mzee.
Mm.
Hata sijui nini kilichomchanganya akanihama mimi nikasema alhamdulillah nenda.
Alivyokuhama kwa kufuatilia fuatilia, alirudi kwa mkewe ama alipata jimbo lingine?
Mke wake huko na mke wake mpaka kesho nyumbani kwangu pale anakuja. Anakuja kunisalimia watoto, anakuja kunisalimia mimi mwenyewe, ananikaribisha kwake.
Yupo naye yeye.
Yule mama baba na yule mwana wapo wote, kwa sababu yeye kule si nyumbani, si unajua tena mama Kichaga anakaa mikoani.
Funguka.
Na anayevuma kutoka Mabibo, Sahara, Msikitini, Bondeni kule wanamjua sana Mama Rama huyu. Anakwambia yeye hata ukiwa na msiba huna wakuja kulia mwite, atakuja. Sasa unaenda ukilia kwa staili ipi marehemu umjui?
Inategemea mimi utakaponipanga na mimi ndo nitakavyokuja hivyo hivyo. Nyumba ndio ile kule, mikata mbili zangu kwa pande da kile nitakachokidondosha hapo, naona watani watatoka kule wataacha kupika watakuja kunipokea mimi.
Mfiwa tena umefika.
Mfiwa dada.
Yaani sasa mfano hujaambiwa kama alikufa mtu mzima au mtoto.
Lazima atakuwa kashanifahamisha. Na mashetani juu napandisha.
Bwana.
Oh. Chezea hela we.
Mama Rama.
Oh.
Inakuwaje na mashetani?
Na mashetani juu ndugu yangu, chezea hela.
Shetani la wapi sasa unapandisha?
Nipo kazini hapo ndugu yangu.
Amelipwa mwenzio.
Oh.
Hapo shalipo sasa hilo shetani la wapi hilo unalipandisha?
Oh. Ilo la Kinyamkela.
Kinyamkela hicho. Sasa hakuna mtu wa kumtuliza tena, unajua linaondoka lenyewe sasa.
Ndio atakapokoma, ndio atakapokoma.
Hatari.
Sana.
Hatari.
Ni uhondo.
Jamani, Mama Rama ana visa. Na hisi ndio maana maarufu sana Mabibo.
Sana.
Huwa wenyewe wanakuambiaje? Mama Rama hivi, mama, yani mpaka ujue kwamba watu wanakuongeleaje unajua. Yaani unajua kule Mabibo huwa wanakuongeleaje?
Kwa kweli nashukuru watu wa Mabibo, ule mtaa wangu unaoishi, kwa kweli namshukuru Mungu, wananipenda. Wananipenda kwa kweli. Na kunipenda kwao kwa sababu gani? Nikienda Morogoro narudi na mipunga, michele nini.
Unawapa
Nikifika tu pale naambia jamani, mtaani mwenye kila mtu kilo moja moja na nazi juu.
vya nyumbani.
Kwa hiyo wananifagilia kweli kweli, nashukuru kwa hilo. Ndio maana watu wakiwa na shughuli shughuli zao, yani wakoza kunifuata mimi, Mama Rama, tuna mwali wetu wenzio.
Wacha.
Kuna kicheni party tumekuchagua wewe ndugu yangu.
Yaani shughuli bila wewe si shughuli.
Wewe msiba. Ala, wenyewe wananijua. Muulize Manganja au muulize Joa, watakupa taarifa zangu.
Bila shughuli Mama Rama hujatokea, shughuli haijanoga.
Ala, mradi mimi uje kuniambia tu.
Sawa. Basi kule Mabibo katika Funguka tulijaribu kuwafikia. Tutawasikia hapa wakikuuliza maswali, wengine wakikuzungumzia. Natamani ningekuwepo kwenye hilo tamasha la nani la mchizi wangu. Ningecheza visingeli ile mbaya, ila mimi niko huku Kigoma. Fundi Hamisi, fundi Migebuka huyo.
Fundi Hamisi huyo.
Yes, Mr. Fashion anasema napenda sana kusikiliza Uhondo, nimependa story ya mama. Na wengi wanakutana na changamoto nyingi, na leo ni birthday yake.
Okay.
Fundi Hamisi, Full Migebuka amezaliwa leo. Hongera sana Fundi Hamisi na happy birthday to you. Hebu tuingie kwenye Funguka sasa.
Mi naitwa Aziza, nakaa maeneo ya Mabibo. Mama Lama namfahamu sana. Mama Lama ni mtafutaji, mchakalikaji, mwanamke mwenzetu, mama shughuli. Labda usimualike tu, lakini ukimwalika Mama Lama lazima aje, na akija mambo yake utayaona. Mama Lama namfahamu sana, hasa ukimpa mwali wako. Kama mwali wako alikuwa mapepe, amepinda, amechanganyikiwa, Mama Lama anamnyoosha, mwali anakaa sawa. Mama Lama hamna kitu kinachomshinda. Chochote ambacho unaona kimekukabili, Mama Lama ukionana naye atamweka sawa mwanao. Yaani kama wewe una shughuli yako afu jirani yake ujifanye wewe umepitiwa, Mama Lama atakuja aje kukuonyesha kama yeye jirani mwema, atafanya kazi zake nyewe wenye shughuli wote mtakaa pembeni, mtakaa nyuma ya spika msubiri matokeo.
Nashukuru.
Watu wengi sana wanamuongelea Mama Lama vibaya, wanajua Mama Lama ni mkorofi. Mama Lama sio mkorofi, ila ukimchokoza Mama Lama hana ukorofi wa hivyo. Ila yeye Mama Lama anaishi na watu vile wanavyotaka wao. Uswahilini ndugu zangu, mnajua Uswahilini kuna mambo mengi, kuna kujadiliana, kuna kutetana. Sasa Mama Lama yeye anaishi nao anavyoweza yeye. Hivyo ndo ninavyomfahamu mimi Mama Lama. Mama Lama namfahamu sana kwa sababu tunakutana sana kwenye mashughuli, na hasa kwenye shughuli za ngoma, kufunda wali. Mama Lama namfahamu vizuri tu.
Unamjua?
Mama nani anasema?
Aziza anaitwa.
Namjua.
Unamjua?
Namfahamu vizuri sana.
Mimi ni dereva bodaboda, niko hapa Mabibo msikitini. Naitwa Fadhili na pia naishi maeneo ya msikitini.
Namjua.
Yaani Mama Lama namfahamu kwa jinsi ya uongeaji wake na ucheshi wake, na sijui kama juu ni kabila gani yule, juu Mzaramo, sijui kabila gani, anaongea sana. Kwa sisi huwa anatusaidia ni kwanza yeye ni mtu mmoja wa biashara, anafanya biashara ya kuuza chakula mama ntilie. Kwa huwa anatusaidia saidia sana kwa sisi mabachela ambao hatujaoa. Na biashara zingine anafanya ndogo ndogo za hapa na pale, lakini hicho chakula chake akipika, hata kama utakuwa labda sio kizuri, lakini zile saundi zake atazokupa, lakini lazima mwenyewe utakula hicho chakula. Na ukitaka kumuona Mama Lama kama ni mkorofi, chukua kitu chake alafu usilipe. Huwa anatoa maneno yake, yani Mpaka mnafikia tu mnacheka, mnafurahi kiasi kwamba yani kutokana na maneno ambayo anayatoa yeye yuko serious, lakini mnabaki mnacheka tu mnafurahi. Kuna mara nyingine anaweza kukupa kweli inatia hasira, lakini sasa huwezi kumfanya lolote kwa sababu anakudai, unakuwa huna nguvu za kuweza kumfanya jambo lolote ambalo unalitaka wewe au ambalo unaliweza kwake yeye, lakini inakuwa vigumu kwa sababu anakudai. Mimi nachomkubali wewe mama kwamba ni mtu mmoja mfighter sana, mtafutaji kwa nguvu zote. Ukifika hapa mtaani, yani yeye ni yani anajulikana sana kutokana na jinsi uongeaji wake au jinsi ucheshi wake alionao. Unakuta mtu anakuwa maarufu sana katika mtaa huu, na kutokana na uchakalikaji wake, yani kila biashara anahusikana nayo, anafanya, yani haangalii kwamba labda hiki, mradi kwamba aingize kipato.
Hadi biashara ya kulia kwenye msiba. Hamna biashara anaacha.
Hii hatari.
Jina langu Anifa, naishi maeneo ya msikitini, Mabibo msikitini. Mimi kwa Mama Rama namjua kwenye tumekutana kwenye habari zetu za supu supu, kwa kwenda kuchukua supu. Mama Rama huyu ni mcheshi, sio kama ni mkorofi, ila ni ucheshi wake ndio unomponza kuambiwa Mama Rama ni mkorofi, lakini Mama Rama wala sio mkorofi. Na watu wengi tu waga wanampimaga imani Mama Rama yukoje. Haya, kama wewe Mama Rama huyu mpika supu, wewe unakuja unatoka na huko, unatoka na huko wewe unakuchukua unaagiza supu unakula, afa baadaye unamwambia hela yako baadaye. Mwenzio anatoka asubuhi, unajua asubuhi siku hizi kuna watoto wa kukaba. Mwenzio anauza roho, leo hii unamwambia hela yako baadaye. Kweli na kwa sheria sio vizuri namna hiyo. Ukila ulipe, na pale unapodai chako ndo unapoonekana mbaya, lakini Mama Rama sio mbaya. Sisi binadamu hatujakamilika, kila mtu huwaga na mapungufu yake. Huwa wakati mwingine Mama Rama huwa anateleza mdomo, huwa tu kwa sababu ya nini? Ni mapungufu alokuwa nayo. Mama Rama yeye ni mtu mchangamfu, huwa anakupaga live tu, ukimwambia kitu mwenzao anacheka, anakupa live, makavu yako pale pale yanaishia. Ile inabidi tumzoee hivyo hivyo kwa sababu ndo mtu wetu. Yeye anapokupa makavu wewe ucheke, unune, yeye mpango huo hana. Kesho asubuhi akikuona lazima akusalimie. Za asubuhi umuitikie. Sasa wewe utabaki kucheka tu. Huyu huyu jana nilogombana naye, lakini mwenzio yale hana tena.
Na Marama huyo. Tunaambiwa tumvumilie, maana saa nyingine mdomo wake huwa unawaambia nini Mama Rama?
Ndio hivyo kama wanavyosema. Si wanaijua tabia yangu, mimi sina ubaya na mtu wala nini. Mimi kila mtu namuona wote tuko sawa.
Ila wakikuzingua,
Ila ukinikoroga tu kwenye biashara zangu, ndugu yangu utaisoma. Yaani mimi kwenye mambo ya hela kwenye biashara zangu umeshakula afu usinipe. Haki ya Mungu utaisoma.
Umbakishe.
Yaani utaisoma na lazima utaitoa, kama hujaacha kiatu utaacha suruali.
He. He.
Kwa jina naitwa Mama Asha, ni mkazi wa Mabibo Saala, niko huku na saluni yangu pembeni. Huku ndo kwetu bondeni, maisha yetu tunayajua wenyewe. Mama Rama ni mwanamke mwenzetu, kwa kweli time nyingine anazidisha, utakuta anabishana na wavulana, kwa hiyo inakuwa haipendezi kitu kama hicho. Mama Rama kama mwanamke mwenzetu apunguze mdomo na yeye, sio anapayuka payuka ovyo. Ni kweli tabia yake ya kuongea inampa maarufu fulani, lakini time nyingine ni anavuka mipaka, kwa hiyo inakuwa haipendezi katika jamii. Saa nyingine anaponza watoto wanaonekana ni watukutu kama wale wale watoto waloshindikana, kwa sababu vile anavyopayuka na kuchamba watu, watoto naye wanamwangalia na yeye wanaiga vile vile mambo yake anayoyafanya. Hata huyu Rama anakuwa na majibu machafu mtukutu, kwa hiyo hatushangai kama kwa sababu mamake ana tabia hiyo hiyo. Mimi nampenda, ni jirani yangu, ni shoga yangu, lakini ukweli ndio huo, apunguze. Yeye anavyoona mtaani pale wanavyomshangilia Mama Rama sijui nini, kwa hiyo yeye ni watu umaarufu wake anajipunguzia umaarufu kwa kuwa hayo mambo anayoyafanya sio. Hayo ni yangu tu nimeyasema, kiroho safi, sio kibifu.
Mama Asha wa Mabibo, unamjua?
Namjua.
Hamjagombana huyu?
Watoto walipigana juzi. Akaja kunishtakia. Watoto walikuja kunishtakia nikamwambia wote ni watoto. Inabidi mimi nimkanye mwanangu na wewe ufanyeje? Umkanye mwanao.
Mkanye wa kwako. Kwa hiyo saa nyingine watoto wanaweza kuwa wanawagombanisha.
Watoto waligombana bombani. Rama mimi akaja kuniambia, bwana mwenzangu tumegombana bombani, zamu yangu akinini yenda ukinga yeye. Mamake akawa ameingilia kati, akaenda akarusha ndoo zangu mimi huko, akakinga yeye ndoo zake. Katika kukinga yeye ndoo zake, mwanangu ndio alikuja kuniambia mimi sina nikaenda, ngamba sasa ilikuwa vipi ndoo zangu mimi zifike kule kwenye mtaro wa maji machafu? Ndio tukakwazana.
Okay.
Lakini ya kawaida tu hayo.
Haya, tumsikie wa mwisho.
Bwana, mimi naishi Mabibo, maeneo ya msikitini.
Kwa mbele kidogo kuna sehemu kuna mtaro wa Barcelona ule. Watu wengi na wauni wengi wanamjua Mama Rama na wanamjua mwanae Mama Rama. Huyo Rama mwenyewe huyo. Ni dogo janja tu kidogo. Mimi mwenyewe ni mdogo wangu. Namuona toka yuko kangani mpaka mkubwa kidogo. Sasa Mama Rama hana ukorofi wala ule mtoto wake yule ukorofi hana, ila ni jeuri. Unaweza ukamtuma nenda dukani kachukue kitu fulani, akakwambia bwana, mimi nimechoka, siendi. Sasa wewe mkubwa unapomtuma mtoto afu hataki, unakuwa na panic. Takiwa uzoee kutokana na mazingira ya mtoto jinsi alivyo. Kuna kipindi tulikuwa tumekaa maskani katika story story na nini, kuna watu wakawa wanasema bwana, huyu Rama atakuwa panyarodi. Watu tunamjua tukasema hayuko katika mambo ya panyarodi. Sisi tunamjua Rama ni mtundu tu, sio mdogo sana, ni mkubwa sasa hivi kwa sababu kwa kuwa ni mkubwa tu kiaina kidogo. Tukanasema bwana hana mambo hayo kwa sababu tunamjua kwa sisi ambaye tunamjua toka pindiko, ni watu wote tunamjua kwamba yule sio panyarodi, sema ni mtundu mtundu tu. Mtu unaweza kumuhisi kama panyarodi, kumbe ana mambo ya panyarodi, wizi wenyewe haujui.
Rama mbishi kutumwa.
Bwana Rama Rama pia amekuongezea kiki.
mimi nimesikiliza vizuri hapa. Rama inaonekana naye star.
Star.
Nani?
Rama. Ama mtundu.
Anaonekana anajulikana sana.
Anapenda sana mpira. Kwa hiyo watu wengi sana wanamjua.
Lakini sasa huwa wanamtuma nini? Maana sio kama wanamtuma sigara,
bange. Na mimi nimemzuia yeye, nikamwambia masuala ya bange hakuna mwanangu kumtuma.
Wanamtuma kubwa.
Mimi
wanamtuma sigara jinga.
Nishamwambia nikikuta umetumwa nenda kukomesha. Kwa hiyo mwanangu anaogopa.
Utambutua mwenyewe.
Hawa watu vipi wanamtuma?
Kwa hiyo mtu akimtuma mwanangu anakataa, anambia mama ananikataza.
Wasimtume hizo dawa kwa sababu naye siku anaweza akajisikia kama overdose akadondoka.
Kuzipiga.
Dawa sio vizuri kumtuma mtoto pharmacy hivyo. So fresh. Kweli msiwatume watoto hivyo.
Jamani, huyu ni Mama Rama, nimempenda bure. Tupo naye, tumekuwa naye kwenye Uhondo, ni maarufu Mabibo kule. Mmemsikia mwenyewe mambo yake mazuri tu, mpambanaji, mchakarikaji, ni mfano wa wanawake wengi ambao wanapambana of course kila siku kwa ajili ya familia, watoto, lakini mwisho wa siku kuna vitu vingine vinawafanya wawe maarufu, si ndio?
Yeah.
Okay. Mama Rama, asante kwa kuja.
Nashukuru.
Ulikuwa ni Uhondo. Mimi naitwa Dina Marios, nilikuwa na Swebe Santana wiki hii, kina Sofia Amani, Lea Chambo, Ashamanga, DJ Timba na wote ambao mmesikiliza Uhondo. Bye bye.
93.7.